Kwanza ni furaha kubwa kuona kwamba klabu yetu ya Simba inatekeleza mkakati wake wa programu za vijana kwa kuwa na upana mkubwa wa utambuaji wa vipaji. Nikizungumza hivi namaanisha scouting. Kwa hiyo hapa tunaona matunda ya mwalimu wetu Matola, Patrick Rweyemamu, meneja wa programu hizi maalumu, ambao walitembea maeneo mengi ya Tanzania, ikiwemo kwenye michezo ya UMISETA na kukusanya vijana toka sehemu mbalimbali za Tanzania ikiwemo Zanzibar pia. Kwa hiyo programu hii lengo lake ni nini? Ni kwamba kuleta vipaji hivi na kisha kutengeneza timu moja nzuri sana ya vijana wa chini ya miaka 17, ikiwa ni mkakati wetu mahususi kabisa kwenye kutengeneza kikosi bora sana cha timu ya wakubwa, kwa sababu mfumo huu unatupelekea kuwa na vijana wanaojua filosofia ya Simba. Mpira ni filosofia, kwamba timu yako wewe inatumia filosofi gani kwenye mpira. Simba ina filosofi zake, Simba ina taratibu zake, Simba ina historia yake. Kwa vijana kama hawa tukiwaingiza wakiwa vijana na kuwafundisha filosofia za Simba, tuna hakika kabisa tunatengeneza wachezaji wengi sana wazuri wa miaka ijayo kwa klabu yetu, na kuondoka kwenye mfumo wa kutegemea sana kununua wachezaji walio tayari, lakini wakija wakiwa na filosofia mbalimbali walizotoka nao kwenye maeneo mbalimbali waliotoka, na hivyo mnakuwa mna kazi sasa ya kuwatengeneza kuingia kwenye filosofia ya klabu.
Kwanza niliweke wazi uliposema leo ndo tuko chuo cha ardhi. Kama inavyofahamika, Simba Sports Club ilitupa dhamana ya kutafuta vijana kwa ajili ya timu zake za under 17 na under 20, baadaye kuja kuwa na mpango mkakati na wachezaji wa timu ya under 15. Kwa hiyo ni mchakato umeanza, una takriban miezi isiyopungua miwili, kwa maana ya kwamba tulianza kwenye UMITASHUMTA Tabora, tukaenda kwenye UMISETA Tabora, kwa maana ya kwamba muunganiko mzima wa mashindano ya shule za msingi na mashindano ya shule za sekondari Tanzania nzima kitaifa ilifanyika Tabora. Tulikwenda kutafuta scouting na kulikuwa na wachezaji wengi, takriban wachezaji 700 kama sio 600. Tuliweza kubahatika kupata wachezaji wasiopungua 40. Baada ya hapo tukaanza kufanya sorting ya kwenda katika academies na centers. Unajua ieleweke kwamba kuna academies na centers ambazo zinaturahisishia sana kuanza kukusanya wachezaji na kufanya training katika hizo centers zao. Tulitembelea centers mbalimbali na kwenyewe tukapata baadhi ya wachezaji. Baadhi ya hapo tukachagua baadhi ya mikoa ambayo tunaamini na talents, ikiwepo Zanzibar na Morogoro pamoja na mikoa ya ziada. Tukatembelea hapo na kwenyewe tukapata wachezaji. Kwa hiyo baada ya hapo tukapata wachezaji takriban 200 kama sio 300. Ambao tukaja tumewakusanya wote kwa pamoja, tumekuja kuwaleta katika kempu ya chuo cha ardhi. Chuo cha ardhi sasa tunaanza kupunguza kulingana na wale ambao tunawashindanisha wenyewe kwa wenyewe. Wakati huo huo tukiendelea kupokea wachezaji ambao wanatumwa kutoka kwenye mikoa mingine, ambao kuna watu ambao ni watu wa soka ambao wanaweza kuwa ni watu wa Simba, lakini vile vile ni wana michezo kwa ujumla, kwa sababu ieleweke hii ni kwa faida ya taifa, sio kwa Simba pekee. Kwa hiyo kuna watu wanaletwa ambao wanatoka mikoa tofauti tofauti na wenyewe tunawa include kwa kuwashindanisha na hawa ambao tulishaweza kuwaona. Na vile vile mchakato huu ni kwamba unahusisha under 17 na under 20, kwa maana unaenda sambamba na usajili wa senior team. Senior team maana yake usajili wake unachukua wachezaji 30 kwa timu mpaka 40. Lakini hapa maximum ni wachezaji 30 kwa under 17 na wachezaji 30 kwa under 20.
Nafikiri project yetu inakwenda vizuri kama nilivyosema awali, project yetu inakwenda vizuri. Tulianza nayo mikoani na tuliweza kugusa karibuni kila kona ya Tanzania. Of course hatukuweza kufika sehemu zingine kwa sababu ya muda, lakini tutaendelea kuweza kuwafikia yani. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni wachezaji wale ambao tuliweza kuwapata katika mikoa mingine ambao tumewakusanya kwa pamoja na tuko kwenye final say ya kuweza kupunguza na kuweza kupata idadi ya wale ambao sisi tunawahitaji. Kwa hiyo tunaenda vizuri kutokana na mipangilio yetu na tuko katika hatua nzuri kabisa kwa ajili ya maandalizi pamoja na Simba Day yetu kabisa. Ndio.
Tumekuwa tukiona timu kubwa huwa wanafanya scouting ya wachezaji.
Kubwa kwanza ni ukiangalia tayari tulikuwa tuna timu za vijana lakini ukiangalia wengine muda wao unakwenda, umri unakwenda, wanapisha. Kwa hiyo sisi tumefanya hivi kwa sababu kwanza tuwapate watoto wenye umri ambao ni wana umri halisi kabisa wa kategori ambazo sisi tunazozihitaji, kwa sababu ukiangalia sana sisi tumeenda sana kwenye UMISETA, kwenye academies, na ukiangalia kwenye UMISETA unampata mtoto ambaye ana umri ambao uko vizuri. Kwa hiyo ndicho tulichokiangalia sana, lakini kingine tumeangalia maumbo na uwezo wa wachezaji. Hivyo ni vitu vikubwa sana ambavyo tumeweza kuviangalia kwenye kategori hizi hapa. Hatutaacha nafasi ya kuleta watu ambao kama nilivyosema kwamba kuja kufanya trial na kuweza kuwasajili kama ana uwezo, lakini huwezi kuwapata wote kwa sababu ni kama tunaanza mwanzo. Kuanza mwanzo lazima uanze trial kuweza kutafuta kundi la watu wengi na then na kuchuja na kupata timu. Ukishapata timu sasa ndio unaweza ukatafuta mtu ambaye labda kuna mtu anaweza akaja ukamwangalia ana uwezo kuweza kumchukua, lakini kwa mwanzo lazima uanze na hatua hii ili uweze kupata wachezaji ambao wako katika hali nzuri na umri ulio halisi kabisa.
Vipaji vipo,
Kikweli mimi naweza kusema katika miongoni mwa nchi, mimi nasikufichi, ukanda wetu huu ni sehemu ambayo tuna vipaji vingi sana, vingi. Na ukiangalia ni mwendelezo tu wa watoto ambao kutoka siku za nyuma watu wamekuwa mkilegalega, lakini kikweli Tanzania tumejaliwa bahati ya kuwa na vipaji vizuri tu sana unajua.
tarajie kuona kwenye tamasha hili la Simba Day.
Kikubwa ndio hicho, na ndio maana tunaenda mbio. Kikubwa ni kwamba lazima tukacheze Simba Day, tuje na utambulisho mpya. Kwa hiyo naomba wana Simba waje kwenye Simba Day waone utambulisho mpya wa wachezaji wa timu za vijana wa Simba ambao wanakuja kwa sura tofauti kabisa na jinsi ambavyo walivyozoea.
Ni kweli, unajua Simba ni taasisi kubwa. Na Simba kama iko duniani kote, Zanzibar, Kigoma, Mwanza, Dodoma, Morogoro ni sehemu ya Tanzania. Na bahati nzuri Simba iko maeneo yote hayo. Na ndio maana tujaribu kugusa kila sehemu kuhakikisha kwamba Simba inakuwa kwenye muonekano ule wa kinchi kama vile Simba ilivyokuwa kubwa. Lakini tukija kwenye uhalisia wenyewe wa zoezi hili, tumeanza mwaka huu. Tumeanza mwaka huu kwa maana kwamba tunakumbushia ambayo yalishakuwepo. Kwa wale ambao tunajua kidogo Simba ilikuwaje huko nyuma, tunajua kabisa Simba ilikuwa kazi yao kubwa ni nini? Kutengeneza wachezaji wake. Simba ilikuwa inatengeneza wachezaji wake wao wenyewe. Kulikuwa kuna Simba vijana, kuna Simba B. Wakati huo ilikuwa hakuna hizi under 20 nini, zilikuwa inaitwa Simba B. Kwa hiyo na wachezaji wa vikosi vile vya pili wapo wakaja kuja maarufu hapa. Kuna mtu mmoja hapa, sidhani nikikutajia jina utashangaa. Kuna mtu anaitwa Abbas Kuka. Abbas Kuka. Kuna mtu mmoja anaitwa Rahimu Lumelezi. Mimi najua anakuwa na ndo kaka zetu wale. Tumeona wakicheza, wakina Ramadhani Leini, marehemu, Mungu amrehemu. Au sio? Wengi tu. Baadaye ndio hii miaka mwisho mwisho hapa wakaja wakina Mkude, wakaja wakina Ndemla. Ile ni uzao wa timu ambazo zilikuwa zinatayarishwa za vijana. Sasa katikati hapo Simba iliteteleka kidogo. Ule utaratibu wa kujitengenezea Simba yao ya kesho ukawa una mashaka mashaka. Kwa sasa hivi unaona kabisa kwamba uongozi chini ya wenyeviti wote wawili, mwenyekiti wa board na mwenyekiti wa klabu ambaye ni Mheshimiwa Mangungu na Mheshimiwa Try Again, wameliona hili. Ndio maana unaona kwamba tumefanya zoezi hili la kufanya scouting kwa vijana nchi nzima. Japo sehemu zingine hatujafika, lakini kwenye zile zone tumejaribu kufika na wengine. Na kubwa zaidi tukaenda kwenye mashindano ambayo huwa yanashirikisha nchi nzima. Ndio maana nasema tumetembea nchi nzima, kwa sababu sisi tulikwenda mpaka kwenye UMISETA. UMISETA si mashindano ya nchi nzima. Kwa hiyo nikisema kwamba tulikwenda nchi nzima sijakosea. Kwa hiyo tulikwenda mpaka Tabora. Na utaona hapa kuna vijana wa Tabora hapa. Na baadaye tukaenda bisa papa, sisi tukaenda mpaka Unguja. Hiyo yote ni sehemu ya kutafuta wachezaji wenye vipaji katika nchi nzima. Na kama unaona hapa kuna wachezaji zaidi, walikuja zaidi ya 30 na kitu kutoka Unguja. Sio, umenifahamu eh? Kwa hiyo ni zoezi ambalo kwa kweli kwa namna moja au nyingine limefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kwa maana kwamba nafikiri kile ambacho tumekusudia kukifanya, tumekusudia kukipata kwa uwezo wa Allah, inshallah tutakipata.
Kwa majina naitwa Godfrey Ibrahim. Kwa kifupi ni kwamba zoezi limeenda vizuri. Makocha kama unavyoona wanachagua watu ambao wanapendekezwa. That's why ndio maana wako hapa kutupendekeza sisi ambao tuko na uwezo wa kucheza. Na pia kwa kuishi kwamba natarajia nini, na matumaini yangu kwamba nimefanya vizuri, napenda au nina hamu ya kuwa miongoni mwa watu ambao watachaguliwa kujiunga na kikosi B.
Naitwa Anthony Joseph John, natokea Mbeya. Kwa zoezi linavyoendelea, endelea vizuri. Kwa matumaini yangu Naomba tu Mungu anijalie na mimi niwe katika system ya timu. Unaona? Kwa majaribio yanavyoendelea yako vizuri. Walimu wa makocha wako wengi wanaangalia vipaji, wachezaji tumejitokeza wengi kutoka sehemu tofauti tofauti. Kilichobaki tu ni kumwachia Mungu, ndio anajua kama ipo ipo, kama haipo haipo.
Kwanza kabisa mshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama hapo mazoezi yetu ya kutafuta vipaji. Mimi kwa jina naitwa Mrs. Hamis, natokea Zanzibar. Mashindano yanaendelea vizuri, namshukuru Mungu tumemaliza salama. Tumeanza tangu wiki iliyopita hiyo, leo tuna kama siku ya nne tunaendelea vizuri.